Ni dhahiri kwamba kabla ya uwepo wa utaratibu rasmi wa mahakama nchini, migogoro ilikuwa ikitatuliwa kwa sheria za kimila za eneo husika. Katika mkoa wa Tanga, machifu mbalimbali walikuwa wakihusika katika jukumu zima la maamuzi ya utoaji wa haki. Utaratibu huu ulikuwa na sura ya usuluhishi. Hata hivyo, Mahakama ya Tanzania inatambua na kulipa kipaumbele suala la usuluhishi wa migogoro nje na ndani ya mahakama, na hivyo kupunguza mrundikano wa mashauri mahakamani na kudumisha amani katika jamii. Hapa Tanga kulikuwa na machifu, majumbe, zumbe, si ndio? Ukienda huko Lushoto, Lushoto, Korogwe, na ndio maana nasema ukimuona zumbe unasema shida zako zote. Jaji mkuu naamini unatokea Iringa kiasili. Kulikuwa na chifu mkoa wa Mkoa Vinyika, si ndio? Mnakwenda kwa chifu kupata mashauri mbalimbali. Kwa hiyo nchi yetu ilikuwa na mifumo hiyo. Ukienda Tabora utawakuta kina Mzee Fundikira, Mirambo na wenzake. Walikuwa na taratibu katika nchi hii. Abushiri na wengine na viongozi wengi ambao walikuwepo hapo siku za nyuma. Hivyo basi usuluhishi haujawahi kupoteza umuhimu. Nakumbuka kauli mbiu ya mwaka jana ilikuwa inahusu umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi. Ninatambua na naamini kwamba usuluhishi umeendelea kutumika na umesaidia katika kudumisha amani na utulivu, kwani wadaawa wamebaki katika maelewano yaliyokuwepo hapo awali baada ya kusuluhishwa. Ni rai yangu kwa mahakama na wadau wengine kuimarisha utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi ili kulinda amani ya taifa letu. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, nimesikiliza kwa makini salamu zako ulizozitoa kwa ajili ya ufunguzi wa maadhimisho ya Wiki ya Sheria kwa mwaka 2024. Ni wazi kwamba Mahakama ya Tanzania ina mabadiliko makubwa katika suala zima la utoaji wa haki. Hii inachangiwa na maboresho mbalimbali yanayofanywa na mahakama katika kuhakikisha haki inapatikana kwa wote na kwa wakati. Tumeshuhudia miundombinu ikiboreshwa, matumizi ya TEHAMA, uwazi katika utendaji kazi wa mahakama, ushirikishwaji wa wadau, upatikanaji wa nyaraka kwa wakati na mambo mengine kadhaa ambayo yamerahisisha upatikanaji wa haki. Amani na utulivu tunaoona katika mkoa wa Tanga ni kiashiria kwamba wananchi wanaridhika na haki inayopatikana mahakamani na wasioridhika wanafahamu taratibu za kufuata ili kuweza kukata rufaa. Nimesema sisi sote tumekubaliana nchi yetu ni ya rule of law. Pahala palipotulia kama hivi ni indicator kwamba mahakama zinafanya kazi yake. Kwa hiyo niipongeze mahakama hapa Tanga kwa kazi mzuri. Judiciary, you are doing a great job. Keep it up. Na hata wale walipokuwa wanasema tuna imani, nilikuwa natamani nichomekee tuna imani na mahakama. Oh yeah. Tuna imani na mahakama. Mahakama kweli kweli, mahakama kweli kweli. Sasa lazima nichomekee na bosi wangu, tuna imani na Samia. Samia kweli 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 kweli, Samia kweli. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais aliunda tume ya kutafuta haki jinai, eh? Yote hiyo ni kutaka kuboresha masuala ya utoaji wa haki katika nchi yetu. Swala la upatikanaji wa haki kwa wote na kwa wakati ni jambo muhimu. Justice delayed is equal to justice denied. Katiba inaitaka mahakama kuweka mazingira wezeshi kwa umma kupata haki bila kujali hali zao wala nafasi zao kijamii. Na Mheshimiwa Jaji Mfawidhi na wote unaoongoza mko hapa, mtusaidie wakati huu wa Daktari Samia Suluhu Hassan, na haswa hapa Tanga ambako mimi amenipa dhamana ya kusimamia serikali. Natamani sana tutoe haki bila kujali kipato cha mtu, bila kujali nafasi yake, bila ushawishi wake kwenye jamii. Ndivyo tunaweza kujenga jamii tulivu yenye nidhamu.
Mtu awe tajiri atakavyokuwa tajiri, ajue akifanya kosa tutamshughulikia. Awe na ushawishi atakavyokuwa nao, ajue tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu. Kwa hiyo nawaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapa uthubutu, hekima na busara ya kutoa haki na kuzisimamia haki.